Kwa nini umekuja bila taarifa na bila kuniambia na bila kunipigia simu? Umekuja tu from nowhere bila kunipa taarifa na yoyote. Na mara ngapi nakukataza usifanye hicho kitu? Eh? Unajua kabisa siwezi kwenda pale bila kupiga simu. Wewe umekuja tu. Je, ungenikuta mimi nimeshatoka nimeenda kazini? Ungefanyaje?
Samahani, hapa ni kwangu, sio lazima nikupe taarifa.
Wewe hapa sio kwako na usijimilikishe. Hapa sio kwako na usijimilikishe, na nisitaki tena nisikie kauli kusema hapa kwako. Wewe umekuwa tu kama mtu wa shida maalum, ukiwa na shida maalum na kuita unakuja najidabua unatembea.
Allah.
Sasa masuala ya kujifanya unajimilikisha kwenye nyumba sitaki. Wachane na hayo. Umekuja kufanya nini? Sina mudi na wewe.
Kuna jambo nataka nikueleze. Ni jambo la muhimu sana kwako. Mpenzi wangu, na ujauzito wako.
Nini wewe?
Na ujauzito.
Una nini?
Na ujauzito.
Muujiza wangu mimi.
Ndio.
Wala fanya chizi.
Hapana, nakwambia ukweli.
Sasa sikiliza, tulia hapo, nisubiri nakuja. Umeona mfuko? Humu kuna mimba za kuanzia Rwanda, Burundi, Uganda ziko humu. Wanawake wote niliowajaza mimba, mimba zao ziko humu. Kwa hiyo naomba hiyo mimba uidumbukize humu. Fanya haraka.
Sasa mimba naiwekaje huko jamani, mpenzi wangu?
Nisikilize nikwambie. Nimekwambia naomba hiyo mimba uidumbukize humu. Wewe chizi.
Wewe ndo chizi, sababu mimba tunajua kwenye mfuko.
Wewe, kwani wenzako walitoaje mimba kuiweka humu? Wewe unashindwa nini? Kama umeshindwa kuchukua hiyo mimba kuiweka humu, mimi nilee mimi humu ndani. Naomba uondoke. Sitaki kuongea sana. Kama umeshindwa tembea. Naomba ondoka. Ondoka!
Allah.
Nakuletea mimi dharau hapa. Yaani maisha yangu yawe magumu, alafu tutakuja kunipa mimi stress ya mimba. Wewe chizi. Na tena hiyo ndio itakuwa ni dawa yenu. Hakuna kupewa pewa mimba kizembe hapa. Na mwanaume unapewa mimba kizembe unakubali tu hii mimba yangu, hii mimba yangu unajisifia. Unapewa mimba kizembe. Ingekuwa mimba kweli singang'ang'ania hapa. Lakini sio mimba wala nini, uongo tu.
Allah. Allah. Allah.